Wewe ukipata pesa hazikai. Ukipata mpenzi au mwenza basi ujue kabisa kwamba hamtodumu, mnaachana, mnakorofishana, ni mahusiano yenu hayawi vizuri. Pia ukianzisha biashara zinakufa. Biashara unakuta wenzako wameanzisha, mpo sehemu moja, lakini wenzako zinaendelea, kwako inakufa. Basi ujue pia tatizo linakuwa lipo kwenye nyota yako. Pia ni kila siku zinavyozidi kwenda unajiona kwenye maisha yako unapiga step kurudi nyuma na wala upigi step kwenda mbele. Yaani mafanikio yako hayaonekani. Kila siku zinavyozidi kwenda step zako ni za kurudi nyuma na sio za kwenda mbele. Basi ujue somo hili la leo linakuhusu sana wewe mtu mwenye hizo changamoto nilizozitaja hapa. Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kurudisha nuru ya nyota yako. Namna gani unaweza kurudisha ule mwanga wa nyota yako ikaweza kung'aa na mambo yote yakaanza kuwa mazuri. Mambo hayo tuliyoyataja hapo yatakaa vizuri kama ukiongeza au kurudisha nuru ya nyota yako. Nyota yako ikirudi kuwa kung'aa na kuonekana, basi mambo yako yote yatakuwa mazuri. Hello, habari zenu, karibuni sana kwa kunisikiliza. Na nyie kama ni wageni kwenye channel yangu, tafadhali msipite bila kubonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tunaenda kwenye somo letu sasa la namna gani unaweza kurudisha nuru kwenye nyota yako. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kuwa nacho kwenye kwenda kufanya spell hii, utahitajika kuwa na majani ya mwarobaini. Nadhani mwarobaini watu wote mnaofahamu. Na ule mmea mnasikia ni mchungu, mwarobaini ndio huo hapo. Majani yake ndio hayo hapo ambayo unayaona katika video hiyo inayopita hapo. Hayo ndo majani ya mwarobaini. Kwa hiyo tutakiwa kuyachuma kiasi kidogo tu, sio mengi sana, kiasi cha kutumia kwa siku moja tu. Utakapokuwa umeyachuma yale majani yako ya mwarobaini, utarudi nayo mpaka nyumbani kwako. Na utakachotakiwa kufanya, utatakiwa uyaweke yale majani katika sufuria. Na sufuria hiyo inabidi iwe sufuria kubwa kidogo, maana tutakiwa uweke maji, lakini maji usijaze sana, weka maji tu ya kiasi. Utaweka pamoja na ule mwarobaini katika ile sufuria yako. Kitu kingine utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na dawa inaitwa Habat Nuksi. Dawa hizi zinapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Nenda kawaambia akupe dawa inaitwa Habat Nuksi, na dawa nyingine akupe dawa inaitwa Nyota. Ukimwambia tu hivyo atakupa hizo dawa, anazifahamu zipo. Mwambie dawa akupe dawa inaitwa Nyota na nyingine inaitwa Habat Nuksi. Hizo dawa zako utakiwa uzichanganye pamoja na huo mwarobaini kwenye hayo maji kwenye sufuria. Utakapokuwa umekwisha kuchanganya hizo dawa zako pamoja na mwarobaini, utawasha jiko lako na hakikisha unaacha vinachemka vizuri kabisa, vinachanganyikana vizuri na kuchemka vya kutosha. Utakapoona vimechemka sasa vya kutosha, mwarobaini umekuwa kijani, yani vimeiva vile vitu vimechemka vya kutosha, usiache maji yakakauka, acha iwe bado na maji mengi ya kutosha. Kisha utatakiwa ujifukize, yani uweke lile sufuria chini, kisha ujifunike kama na blanketi au na nguo nzito ambayo itakuruhusu wewe kupata ule mvuke wa yale maji ya moto ya kwenye ile dawa, yani ule mvuke ukupige wewe kwenye mwili wako. Na huku ukiwa unajifukiza, huo ndo wakati wa kunuia. Kama unatakiwa unuie kutaja jina lako mara tatu, mimi fulani fulani ninanuia kusafisha nyota yangu, kurudisha nuru ya nyota yangu, kurudisha mwanga kwenye nyota yangu, mambo yangu yaweze kwenda vizuri, nikipata pesa ziweze kukaa kwenye maisha yangu, nikipata mpenzi tuweze kudumu, tufunge ndoa, mambo yawe vizuri, biashara zangu ziende vizuri. Unanuia mambo yako yale yote ambayo sasa hayaendi vizuri kwenye maisha yako, na yamesababishwa na nyota yako kuwa vibaya, yamesababishwa na nuksi, mikosi, vifungo kwenye mwili wako. Utanuia kuviondoa kwa ile nguvu ya zile dawa ambazo umezichemsha pale, kwa ule mvuke ambapo jinsi ile jasho linavyokutoka katika mwili wako kwa kupitia ule mvuke wa zile dawa ambazo umezichemsha, basi zitakwenda kuondoa nguvu mbaya zote ambazo ziko kwenye mwili wako, zitakwenda kuondoa nuksi zote, mikosi, vifungo kwenye mwili, na nyota yako itarudi kung'aa kama mwanzo. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 7, huku ukiwa una imani kwamba tatizo lako hilo litakwenda kuisha kabisa, na hakika kwa uwezo wa Mungu, kwa nguvu za universe, tatizo hilo litakwenda kuisha kabisa na mwili wako utakuwa vizuri. Hapo utakuwa umerudisha nuru au ule mwanga wa nyota yako, kwa utakuwa umeondoa negative energy zote ambazo ziko kwenye mwili wako, umeondoa nuksi zote ambazo ziko kwenye mwili wako, na mwili wako utakuwa vizuri kabisa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.